Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Naam, tunaendelea na darsa yetu hii ya lugha ya kitabu hichi At-Tariqatu Al-Asriya fi Ta'limi Al-Lughati Al-Arabiyya, Al-Juz'u Al-Awwal. Leo tupo katika darsa nambari 23, Ad-Darsu Athalithu wal-Ishrun, somo la 23 linazungumzia al-fi'lu al-mudhari'u. Al-fi'lu al-mudhari'u, kitendo cha muda uliopo endelevu. Al-fi'lu al-mudhari'u, kitendo cha muda uliopo endelevu. Alafu hapa wamepiga mabano mawili, amesema kwamba al-mudhakkaru al-mufradu. Al-mudhakkaru al-mufrad, kwamba mwanaume mmoja, kwamba hichi kitendo cha mudhari kinazungumzia kumzungumzia mwanaume mmoja wakati uliopo akiwa anatenda kitu. Kwa al-mudhakkaru al-mufradu, mwanaume mmoja. Hadha kitabun, hadha kitabun, hiki ni kitabu. Ana mimi, akhudhul kitaba, ninachukua kitabu, maana kitendo cha muda uliopo. Akhudhul kitaba, ninachukua kitabu. Ana mimi, aftahul kitaba, ninafungua kitabu. Ana mimi, aqra'ul kitaba, ninasoma kitabu. Na mtendewa kama tulivyosoma kwenye nahwu kwamba anakuwa ni maftuh mansub, anakuwa ni mansub, anapata fatha kwa sababu ni maf'ulun bihi mtendewa. Kwa madha af'alu, ninafanya nini? Anta wewe, ta'khudhul kitaba, unachukua kitabu. Madha af'alu, ninafanya nini? Anta wewe, taftahu kitaba, unafungua kitabu. Madha af'alu, ninafanya nini? Anta wewe, taqra'ul kitaba, unasoma kitabu. Khalidun, Khalid, ya'khudhul kitaba, anachukua kitabu. Huwa yeye, yaftahu kitaba, anafungua kitabu. Huwa yeye, yaqra'u alkitaba, anasoma kitabu. Man ya'khudhu alkitaba, nani anayechukua kitabu? Khalidun ya'khudhu alkitaba, Khalid anachukua kitabu. Man yaftahu alkitaba, nani anayefungua kitabu? Khalidun yaftahu alkitaba, Khalid anafungua kitabu. Man yaqra'u alkitaba, nani anayesoma kitabu? Khalidun yaqra'u alkitaba, Khalid anasoma kitabu. Saidun, Saidi, yaftahu albaba, anafungua mlango. Naimun, Naim, ya'khudhu alqalam, anachukua kalamu. Jamilun, Jamil, yaqra'u risalata, anasoma barua. Man yaftahu albaba, nani anayefungua mlango? Saidun yaftahu albaba, Saidi anafungua mlango. Man ya'khudhu alqalam, nani anayechukua kalamu? Naimun ya'khudhu alqalam, Naim anachukua kalamu. Man yaqra'u risalata, nani anayesoma barua? Jamil yaqra'u risala, Jamil anasoma barua. Khudhil kitaba ya Naim, chukua kitabu ewe Naim. Akhudhul kitaba, ninachukua kitabu. Iftahil kitaba, fungua kitabu. Aftahul kitaba, ninafungua kitabu. Iqra'il kitaba, soma kitabu. Aqra'ul kitaba, aqra'ul kitaba, ninasoma kitabu. Iftahil baba ya Saidu, fungua mlango ewe Said. Aftahul baba, ninafungua mlango. Aghliqil baba, funga mlango. Ughliqul baba, ninafunga mlango. Mahmudun yaftahu shubaka, Mahmud anafungua dirisha. Wa yughliqul baba, na anafunga mlango. Wa yaqra'u alqur'ana, na anasoma Qur'an. Naam, darsa nambari 24, ad-darsu ar-rabi'u wal 20, somo la 24, al-imla. Al-mufradatu, misamiati. Al-mufradatu, misamiati. Abyadu, rangi nyeupe ambayo tushasoma huko nyuma. Aswadu, rangi nyeusi. Ahmaru, rangi nyekundu. Akhdaru, rangi ya kijani. Asfaru, rangi ya njano. Azraqu, rangi ya bluu. Baidha, nyeupe, lakini hii ni upande wa jinsia ya kike. Sasa ile abyadu jinsia ya kiume. Sauda, nyeusi, jinsia ya kike. Hamra, nyekundu. Khadra, ya kijani. Sufra, ya njano. Zarqa, ya bluu.
Fallahun, mkulima. Hiswanun, farasi. Thaurun, ng'ombe dume. Kharufun, kondoo. Sanduqun, sanduku. Idaratul baridi, idara ya posta, mambo ya barua yale. Idaratul baridi, idara ya posta. Miftahul ghurfati, ufunguo wa chumba. Tawusun, tausi, jina lile ndege. Daudun, Daudi. Aljumalu, sentence. Hadhihi qalansuwatun bayda, hii ni kofia nyeupe. Hadhihi baqaratun safra, huyu ni ng'ombe wa njano. Kadhalika neno hili limekuja katika Qur'an, katika suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala akiwa anazungumzia kisa cha Banu Israil, walipoambiwa wachinje ng'ombe, kwa walikuwa wanaleta maswali mengi. Kwa miongoni mwa maneno yaliyotumika ni neno hili baqaratun safra faqi'un launuha, wa baqaratun safra, mpaka wakawekewa sharti la kuchinja ng'ombe huyu baqaratun safra, ng'ombe wa njano. Kulaunu samai azraqu, rangi ya mbingu ni ya bluu. At-tawusu, tausi, tairun jamilun, ni ndege mzuri. Daudu, Daudi, tilmidhun nashitun, ni mwanafunzi mchangamfu. Alghazalu, swala, hayawanun sari', ni mnyama mwenye haraka, mwenye kwenda haraka. Ghazal ni yule swala yule ambaye anaishi porini, yule yupo kama mbuzi. So swala hii tunayo swali la inaitwa hivi hivi as-salatu, swala. Lakini al-ghazal hapa nakusudia swala mnyama. Al-ghazalu swala, hayawanun sari'un, ni mnyama mwenye kwenda haraka. Hadhihi hadiqatul hayawanati, hii ni mbuga ya wanyama. Kusema hadhihi hadiqatul hayawanati, kwamba hii ni mbuga ya wanyama. Hadiqa ni bustani, lakini sema tafsiri mbuga. Kusema hadhihi hadiqatul hayawanati, hii ni bustani ya wanyama, lakini tunasema hii ni mbuga ya wanyama. Man waraa aljidar, man waraa aljidar, nani yupo nyuma ya ukuta? Swali. Almaktabatu amama maktabi almudir, ofisi ipo mbele ya ofisi ya mwalimu mkuu. Almaktabatu, ofisi, amama maktabi almudir, ipo mbele ya ofisi ya mwalimu mkuu. At-talibatu, mwanafunzi, qaribatun min almuallima, yupo karibu na mwalimu. Daudu tilmidhun nabilun, Daudi ni mwanafunzi mwenye akili. Huwa yughliqu albaba, yeye anafunga mlango. Wayaftahu shubak, na anafungua dirisha. Wayajlisu ala alkursi, na anakaa juu ya kiti. Wayaqra'u alkitaba, na anasoma kitabu. Ya Hamid, ewe Hamid, khudh alkitaba, chukua kitabu. Wa qum min makanika, na simama sehemu yako. Wadhhab ila albayt, na nenda nyumbani. Naam, insha Allah taala tuishi hapa kuanzia darsa nambari 25. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.